Waheshimiwa madiwani na kundi lenu nyuma huko mnaloliwakilisha, Kyela Mwenge wa Uhuru oye! Hamasa mkajipange. Umeona mabosi wenu wako vizuri sana. Kakaangu Godfrey Mzava pamoja na wenzako ambao Mungu amewateua kumpitia Mheshimiwa Rais muweze kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Kwanza ninawapongezeni sana sana sana, lakini tunawaombea sana ili hii safari yenu mfike mwisho mkiwa salama kabisa, muweze kuendelea na majukumu mengine baada ya hili. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, vile vile nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sote. Naamini umeiona Kyela namna ambavyo imefurika, watu wako tayari kukesha na Mwenge wa Uhuru, lakini kule katika miradi umeona namna ambavyo ndugu yangu, dada yangu, mkuu wa wilaya Josephine ameweza kusimamia wilaya hii vizuri. Ni wilaya ya mpakani, lakini mwanadada huyu kijana amefanya kazi nzuri ya kuweza kusimamia yeye na ofisi yake, kwa maana katibu tawala binti kabisa pale tunamwona mahiri, lakini katibu afisa utawala na timu nzima ya ofisi yake. Tumeona wilaya ya Kyela imebarikiwa. Dr. Samia akasema nyewe akina mama kapambaneni Kyela. Mkuu wa wilaya mwanamke, mkurugenzi mwanamke, katibu tawala mwanamke. Wanawake oye! Mkurugenzi pamoja na watu wake wote wameweza kusimamia miradi kwa kuitekeleza, lakini kusimamia wakandarasi na wakati mwingine kutumia fedha za ndani kwa kutumia wataalamu wa ndani. Ndio maana tumeona miradi inafanya vizuri. Lakini tuna Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na kakangu Elias ambaye yuko imara. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela anasimamia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Mwenyekiti kaongea hapa pamoja na timu yake ya madiwani. Wale madiwani unavyoona pale, usione tu wamependeza, ni machachari sana wakiwa kufuatilia miradi. Hongereni sana kwa kusimamia miradi ya maendeleo. Na hiyo ni moja ya kazi ya Mwenge wa Uhuru, kuja kuleta hamasa, kuhakikisha miradi inafanyiwa kazi vizuri, thamani ya pesa inaweza kuonekana kwenye miradi yetu. Mheshimiwa Rais ni mama asiyechoka, halali usiku na mchana. Anaenda angani, anaingia majini, anarudi kwenye barabara za vumbi. Yule mama anahangaika kutafuta fedha. Fedha zinapoletwa kwetu sisi watendaji huku chini, waheshimiwa madiwani niwapongeze, mnasimamia vizuri. Chini ya mwenyekiti wenu, chini ya mkurugenzi, lakini chini ya mkuu wa wilaya na timu yake ya kamati ya usalama. Mko mipakani huku, mambo yangeweza kuwa tofauti, lakini mmebaki salama kwa sababu safu ya uongozi wa wilaya ya Kyela iko imara. Kyela oye! Naomba niwatie nguvu kupitia Mwenge huu wa Uhuru, tufanye kama tunaanza moja. Mwenge tukiukabidhi tu kesho Busokelo, sisi tujipange moja, tuanze kuendeleza miradi pale tulipoishia ili iweze kukamilika. Serikali ya awamu ya sita haiwezi kuacha viporo tena. Imepokea viporo, vimepashwa, vimelika vyote, mambo yanakwenda vizuri. Uongo uongo. Kwa hiyo Dr. Samia amemalizia viporo alivyopokea na yeye ameanzisha vipya. Tunatarajia miradi yote ya maendeleo iweze kufanyika vizuri. Kwa sisi upande wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari, Jerry Silaa kijana machachari anatusimamia vizuri, na mimi kama msaidizi wake namba moja nimesema sitakuwa kikwazo, lazima kusimamia mawasiliano ya huku mipakani. Muifurahie Tanzania. Tumechoka kusikiliza redio za jirani, uongo wana Kyela. Tumechoka kupata mitandao ya simu kutoka nchi ya jirani, uongo. Dr. Samia ameruhusu miradi minara zaidi ya 10 tunaijenga hapa Kyela. Lengo ni kuboresha usikivu wa mitandao yetu. Na mitandao ambayo iko 2G, kwa maana mnapata tu voice, mnapata kusikilizana simu kwa simu. Sasa hivi tunaiboresha, tunaipandisha kuwa 3G na 4G ili mpate data. Ili ukifungua picha ukigusa tu inazunguka haraka, inafunguka. Huyo ndio Dr. Samia na teknolojia ya kisasa. Dr. Samia oye! Majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi. Mimi ni mbunge nawakilisha wanawake wote wa mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Kyela, tumekuja na chombo kinaitwa Mwenge wa Uhuru. Ni chombo ambacho kiliasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu wananchi wa Kyela, sisi tunapita na Mwenge wa Uhuru kote nchini, mikoa yote 31 na halmashauri zote 195.
Na sasa hii ni halmashauri ya 149. Kwa bado halmashauri 46. Tunaona namna ambavyo taifa letu ni kubwa na limetawanyika katika nyanda zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kwa baada ya kupata uhuru wa taifa hili, ilikuwa ni lazima taifa hili liendelee kuunganishwa ili kutafuta umoja wa kitaifa na mshikamano wa kitaifa. Kwa kupitia Azimio la Arusha tukaenda katika siasa ya ujamaa. Lengo ni kuwaunganisha Watanganyika na Watanzania kwa ujumla wake ili tuwe kitu kimoja, tuende katika shughuli za maendeleo tukiwa wamoja, baada ya kutoka kwenye mikono ya wakoloni ambao walitugawanya gawanya katika vipande vipande. Kwa hiyo ndio maana tukajielekeza katika siasa ya ujamaa na tuliunganishwa vizuri sana kupitia siasa ya ujamaa, Azimio la Arusha, zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia siasa ya kujitegemea. Sote tunafahamu hapa, ili uweze kuwa huru lazima upunguze utegemezi kwa yule mwingine. Kwa ili uweze kuwa huru kweli lazima ujitegemee. Ndio maana kupitia Azimio la Arusha tulijielekeza pia katika siasa ya kujitegemea, ujamaa na kujitegemea, ambayo pia ni zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Ni katika dhana ile ile ya kutafuta heshima. Ili uheshimike lazima pia uweze kujitegemea. Maana tusingeweza kuwa na heshima kama ilivyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru bado tukiwa tunawategemea wengine kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa ndio maana Azimio la Arusha ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, na mafanikio yake tumeyaona makubwa sana kupitia Azimio la Arusha ambalo lenyewe pia ni zao ya falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndipo ambapo taifa letu lilijenga sera madhubuti kabisa za mambo ya nje ya taifa hili ambazo zilijielekeza kuto kufungamana na upande wowote ule.